Betika kwa namna kipekee kabisa, ikiwa mara ya pili mfululizo tunadhamini mbio za Mbeya Tulia Marathon, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2023 na mara ya pili ni mwaka huu 2024, ambazo mbio hizo zitakwenda kufanyika siku ya tarehe 10 na tarehe 11 pale uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kwa hiyo ni kwa mara nyingine tena ambapo Betika tunaunga mkono jitihada za Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson katika kuleta maendeleo kwa mkoa wa Mbeya. Betika tumeona tuunge mkono jitihada hizo, na vile vile kwa namna kipekee Betika tumedhamiria kwa nguvu zote kuifanya Mbeya Tulia Marathon kuwa ya kihistoria na moja kati ya marathon kubwa sana hapa nchini. Betika tunakwenda Mbeya kibingwa. Tunakwenda pale na bendera ya Twende Kibingwa. Bendera hii ni bendera ambayo inaamsha matumaini kwa mabingwa wote waliopo nchini Tanzania. Kwa hiyo ndo maana marathon tunaifanya kwa ukubwa sana mwaka huu. Tumeamua tupanue wigo wa Mbeya Tulia Marathon, tufanye mambo makubwa, yani nchi nzima iweze kushiriki Mbeya Tulia Marathon. Na kwa ushirikiano na Tulia Trust Foundation tumechagua mikoa 6 ambao mikoa hiyo itakuwa inashiriki kwenye Mbeya Tulia Marathon. Mikoa hiyo ni Mtwara, Morogoro, mkoa wa Iringa, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Dar es Salaam. Na vile vile ukiongeza na washiriki wetu watakaokuwa mkoa wa Mbeya, jumla inakuwa mikoa 7. Kwa hiyo ukiachana Mbeya, tumechagua mikoa 6 ya Tanzania ambao washiriki wanaweza wakapata fursa kupitia Betika kushiriki kwenye Mbeya Tulia Marathon 2024. Betika inafanya nini? Betika tumepanga kugharamia washindi 40 kutoka katika mikoa hii 6. Kuna washindi watatoka mkoa wa Mtwara, kuna washindi watatoka Morogoro, kuna washindi watatoka Iringa, kuna washindi watatoka Dodoma, kuna washindi watatokea Dar, ambao washindi hawa na Rukwa vile vile wataweka jumla ya washindi 40, ambao sasa jumla ya washindi hao 40 watakwenda kuungana na washindi kutoka Mbeya. Betika tunawapa fursa washindi 400 au washiriki 420 kutoka mkoa wa Mbeya kushiriki kwenye Mbeya Tulia Marathon 2024. Kwa hiyo 420 ambao watakuwa jijini Mbeya na wale 40 ambao watakuwa wametoka kwenye mikoa mbalimbali nchini Tanzania wanaita jumla ya washiriki 460 ambao wote watakuwa pale kwa gharama za Betika. Sasa washindi hao 40 ambao wanatoka mikoa mbalimbali, kama kawaida yetu mnajua, Betika itawagharamia usafiri kutoka mkoa wowote alipo, na vile vile Betika itawagharamia gharama ya malazi na gharama ya ushiriki kwenye Mbeya Tulia Marathon. Siku ya tarehe 6 tutakuwa hapa Dar es Salaam na amsha ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma. Yeye ndo ataongoza ile amsha maarufu kama Mwana FA, ndo ataongoza amsha ya hapa mkoani Dar es Salaam. Na kwa namna kipekee Mbeya sasa ambao wao ndo wenyeji, siku ya tarehe 8 kutakuwa na jogging kubwa sana ambayo itakuwa ni maandalizi. Kwa hiyo siku ya tarehe 8 Mbeya itasimama kwa ajili ya amsha na maandalizi ya Mbeya Tulia Marathon ikisimamiwa na kampuni ya Betika, na tutakuwa pale na Mheshimiwa Beno Malisa ambaye yeye ndo mkuu wa wilaya ya Mbeya.
Tumekuwa tukifanya vitu vingi sana kupitia hii marathon. Kwanza tukiboresha miundombinu na afya kwa kasi, mmeona, lakini pia tukisaidia vifaa tiba kwa mataasisi mbalimbali yale ambayo mnaona tunatoa kama Tulia Trust, lakini chanzo ni hizi mbio ambazo zinafanyika. Kwa hiyo tunashukuru wale wote ambao wana support. Karibuni Mbeya. Hizi mbio sasa hivi ni msimu wa 7, huu mwaka 2024 ni mwaka wa 7. Lakini kila mwaka tunakuwa tunafanya vitu zaidi na zaidi. Yaani umeona mwaka huu, yani Betika mmeboresha, imekuwa ni kubwa zaidi kwa washiriki na zawadi na maboresho pia ya washiriki. Kwa hiyo yamekuwa na hamasa kubwa kulingana na namna ambavyo mmeyatengeneza kuonekana hili jambo limekuwa kubwa sana. Niseme tu sasa ni zamu ya Watanzania masikio yao kuweka Mbeya ambayo ni tarehe 11 na tarehe 10 tutakuwa Mbeya. Lakini pia kuna mbio nyingi hapa za burudani, kuna fun run hapa, kuna kilomita 42, kuna kilomita 5, kuna mita, kuna Kuna mita 100, kuna mita 200. Kwa hiyo unapokuja kwenye kujisajili unaangalia namna wewe katika zile nafasi ya mita ambazo unaweza ukashiriki au kilomita ambazo unaweza ukashiriki. Niseme tu niwakaribishe Mbeya Tulia Marathon.